Tanzania na dunia kwa ujumla. Kwa majina naitwa Mwalimu Paul Mgaya. Nipo Winners Tuition Center hapa jijini Mbeya. Karibu, tupo kwenye Winners Tuition Center ndani ya Jifunze Leo YouTube channel. Tunaenda kujifunza moja kwa moja somo la Kiswahili kwenye kipengele cha sarufi. Usikose kusubscribe hii channel ili tukuweze kuletea mafundisho mengine ya Kiswahili moja kwa moja ili uweze kujifunza alafu upasi kwenye mtihani. Tunakukaribisha, you are welcome, ingia darasani usome.
Mpendwa mtazamaji, tuna karibu katika sarufi yetu ya kwa shule za sekondari, sarufi ya Kiswahili. Tunapozungumzia sarufi, ni mfumo wa kanuni, sheria na taratibu zinazomwezesha mtumiaji wa lugha kutoa tungo sahihi na kuelewa tungo zinazotolewa na mtu mwingine. Lakini pia unaweza ukasema pia sarufi ni kanuni zinazotawala matumizi ya lugha kimuundo, kimaumbo, kimatamshi na kimaana. Ni kanuni zinazotawala matumizi ya lugha kimuundo, kimaumbo, kimatamshi pamoja na kimaana. Sasa nadhani umeshajifunza kidato cha kwanza, lakini nataka nikupitishe haraka haraka tuende kwenye dhumuni kuu. Muundo, tunapozungumzia muundo katika sarufi, muundo tunazungumzia ni mpangilio wa vitamkwa ama mpangilio wa vipashio vya lugha. Tunapozungumzia sarufi muundo, maana yake inashughulika na mpangilio wa vipashio ama vitamko vya lugha. Maneno ama vitamko vya lugha ikiwemo labda silabi, ikiwepo sauti, ikiwepo neno, ikiwepo na sentensi, hupangwa kwa utaratibu maalum. Ndio maana tunasema sarufi ni mfumo. Lakini sarufi maumbo ni sarufi inayoshughulika na ujenzi wa vitamkwa ama vipashio vya lugha, ikiwemo namna maneno, sentensi zinavyoundwa kutoka chini hadi kipashio cha juu ambacho ni sentensi. Lakini katika sarufi matamshi, hii ni sarufi ambayo hushughulika na uchambuzi wa mfumo wa sauti. Yaani namaanisha kwamba unapozungumzia uchambuzi wa mfumo wa sauti tunazungumzia kuanzia mapafuni kupitia kwenye chemba ya kinywa ama chemba ya pua, ambapo mtamkaji hujulikana kuwa kipashio anachokitamka ni irabu ama ni konsonanti. Katika mfumo wa uchambuzi wa matamshi ama wa sarufi matamshi ni kwamba hapa tunajikumbusha vitu vikuu vinne. Tunajikumbusha vipashio, vipashio vya lugha, tunajikumbusha vipashio vya lugha, tunajikumbusha vipashio vya lugha. Kipashio cha kwanza cha lugha ni sauti. Kipashio cha kwanza cha lugha ni sauti, ambao hapa kuna aina mbili za sauti. Kuna irabu lakini pia kuna konsonanti. Kuna irabu lakini kuna konsonanti. Na katika irabu tunajua irabu ni zile tunazozifahamu ni kuanzia a, e, i, o na u. Lakini hizi nyingine zinazobakia zote ikiwemo ba, cha, da, fa na kuendelea, hizi zote tunaziita ni sauti. Lakini kipashio cha pili katika vipashio vya lugha tunajua kwamba ni silabi. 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 Silabi hivi ni kipashio kinachoandikwa na kutamkwa mara moja na kwa pamoja kama fungu moja la sauti. Ni kipashio kinachoandikwa na kutamkwa mara moja na kwa pamoja kama fungu moja la sauti. Mfano wake wa silabi tunaweza tukasema kuna katika neno labda sikuja, sikuja. Hapa tunapata silabi ya kwanza, silabi ya pili na silabi ya tatu. Kwa hiyo hapa katika neno hili sikuja lina silabi tatu. Lakini namba tatu ni neno, neno. Neno hii tunaweza kusema ni mkusanyiko wa silabi moja na kuendelea ambazo Kujenga neno. Silabi moja ya kuendelea zinaweza kujenga neno. Kwa hiyo hapa inaweza ikawa anacheza, anacheza. Na katika aina za maneno ndio tutapata kwamba tunazo aina saba za maneno ambayo ndio haya sasa tunayozungumzia kwamba kuna nomino, kuna viwakilishi, kuna vivumishi, kuna vielezi, kuna vitenzi, kuna vihisishi, kuna viunganishi. Na wataalamu wengine wa lugha ya Kiswahili wamejaribu kuzungumzia kwamba kuna aina ya nane inayoitwa vihusishi, japo vihusishi vinakaribiana kulingana na sawa na viunganishi. Kwa hiyo turudi kwenye kumalizia hicho kipashio cha nne ambacho ni sentensi. Mpendwa mtazamaji, sentensi hiki ni kifungu cha maneno kuanzia neno moja na kuendelea chenye muundo wa kiima na kiarifu na ambacho huleta maana kamili. Kwa hiyo sentensi ni kifungu cha maneno kuanzia neno moja ya kuendelea, lakini kina muundo wa kiima na kiarifu na huleta maana kamili. Sasa mpendwa mtazamaji, tusipoteze muda katika vipengele hivi, twende moja kwa moja kwenye mada zetu zinazogusa sarufi ya lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo unayesoma kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne, lazima ujue kwamba sarufi unakwenda nayo mpaka kwenye level ya vyuo vikuu, utakwenda nayo na utaendelea kusoma zaidi kwa undani zaidi kuhusu sarufi ya Kiswahili. Lakini katika aina za maneno tunazo aina saba za maneno kama tulivyotarajia kwenye vipashio hivi hapa kwamba tuna nomino. Mfano wa nomino kuna kitabu, kitabu. Nadhani umesoma aina nyingi za nomino unazifahamu kwamba kuna nomino za ania na kadhalika. Lakini tuna viwakilishi. Tunapotunga sentensi, sisi tunaimba. Kwa hiyo hapa kuna kiwakilishi. Kiwakilishi ni maneno yanayosimama badala ya nomino. Kiwakilishi ni maneno yanayosimama badala ya nomino, au tunaweza kusema kiwakilishi ni maneno yanayotumiwa badala ya nomino. Kwa hiyo ndio maana neno sisi limesimama badala ya nomino. Hapa hakuna nomino, bali kiwakilishi kimesimama kuonesha kwamba neno sisi tunaimba. Maana yake wanaoimba ni sisi ambao hatujatajwa majina ama ambao hawajatajwa majina. Lakini aina za viwakilishi ziko nyingi sana. Kuna viwakilishi kama hiki kiwakilishi cha nafsi, lakini kuna viwakilishi vya aina nyingi kwa kadri ulivyosoma. Lakini kuna vivumishi, mfano unapoona mtoto wetu. Kivumishi ni maneno yanayotoa taarifa ya ziada kuhusu nomino au kiwakilishi. Kivumishi ni maneno yanayotoa taarifa ya ziada kuhusu nomino au kiwakilishi. Lakini pia kuna vielezi. Vielezi ni maneno yanayotoa taarifa ya ziada kuhusu vitenzi, vitendo vilivyotendwa, vitakavyotendwa au vilivyotendwa. Kazi ya vielezi ni kutoa taarifa ya huyu jamaa anayeitwa kitenzi. Lakini nyingine ni kitenzi, vitenzi vyenyewe. Tunapozungumzia vitenzi, ni aina ya maneno yanayotaja tendo. Hilo tendo laweza kuwa limefanywa, litafanywa au limekwisha kufanywa. Kwa hiyo vitenzi vinafahamika, kuna anacheza, anaruka, anaimba, anashangaa, anakimbia na kadhalika. Lakini tuna vihisishi. Vihisishi haya ni maneno, aina ya maneno ambayo mara nyingi hugusa vionjo vya moyo. Ni maneno ambayo hugusa vionjo vya moyo. Kwa mfano, mtu anaweza kusema lo, ni neno ambalo linagusa vionjo vya moyo. Vyaweza kuwa vihisishi, vyaweza kuwa vya furaha, vyaweza kuwa vya huzuni, inategemea na mazingira ambayo mzungumzaji anakuwa nayo. Lakini kingine ni viunganishi. Katika lugha ya Kiswahili lazima tuwe na viunganishi ambavyo vyaweza kuunganisha neno moja hadi jingine ama sentensi hadi sentensi. Kwa mfano, tuna viunganishi kama na, kuna lakini, kuna ama, kuna au. Baba na mama wanacheza. Neno na linakuwa ni kiunganishi ambao kinakuwa na alama u, kinawakilishwa na alama u. Sasa katika aina hii saba za maneno, sarufi ndio inapotembea katika maneno haya kulingana na kipashio chake cha tatu cha neno. Kwa hiyo unaposoma lazima uhusianishe aina hizi za maneno. Kwa hiyo mwanafunzi wa kidato cha kwanza ni lazima uelewe hizi aina za maneno, usome kwa ujumla na usome kwa mtiririko ili uweze kufaulu vizuri mtihani wako. Ni hame niende kwenye mada nyingine